Kamati inayoshughulikia masuala ya ndani ya jumuiya na utatuzi wa migogoro kwa nchi wanachama ya Bunge la Afrika Mashariki itakutana na serikali ya Burundi tarehe 25 mwezi huu kupokea maelezo yao kuhusu mgogoro unaoendelea nchini humo. Tupate taarifa zaidi iliyoandaliwa na Idi Wesu.
Wakati zoezi la kupokea na kusikiliza maombi ya mashirika na taasisi za kiraia yanayoshughulikia masuala ya haki za binadamu, wanasiasa kutoka upinzani nchini Burundi na mashuhuda wa vitendo vya mauaji na kuteswa nchini humo likiwa limekamilika, kamati hiyo imeiandikia barua serikali ya Burundi ikiitaka kukutana tarehe 25 mwezi huu. Mwenyekiti wa kamati ya Bunge la Afrika Mashariki inayoshughulikia utatuzi wa migogoro ya ndani, Abdullah Mwinyi, amesema pamoja na kutoa tarehe hiyo, lakini pia wameikumbusha serikali ya Burundi kuwa kamati inafanya kazi kulingana na ratiba, hivyo endapo hawatajitokeza siku hiyo, kamati itaendelea na uandaji wa taarifa yake.
Tuna wajibu wa kufanya kazi yetu na kuikamilisha kazi yetu kwa wakati, na hali ilivyo haimsubiri mtu. Sasa sisi tutajitahidi kadri iwezekanavyo kuwapa muda wa kutosha, kwa sababu katika jambo lolote lile lazima pande zote mbili zisikike. Tutawapa muda wa kutosha kama huu tuliomba waje, tumepanga tarehe nyingine, tutaombea tarehe nyingine, lakini ukweli wenyewe ni kwamba hatutaiweza kuendeleza muda milele.
Amesema dhamira yao ni kuhakikisha ripoti na mapendekezo ya kamati yanafika bungeni mapema katika vikao vya bunge vitakavyoanza tarehe 25 mwezi huu hadi tarehe 4 mwezi Februari ili kuharakisha juhudi za kumaliza mgogoro huo ambao athari zake haziishii tu nchini Burundi bali na nchi zingine za jumuiya. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam News.